Maisha mapya sasa katika upande huu wa usemaji wa kikosi cha Fountain Gate. Mambo yanakwendaje kwa ujumla ndani ya Fountain?
Mambo mazuri, mambo mazuri shekhe, unaweza ukaona tuko sawa sawa. Timu inasonga hivyo hivyo. Tushafanya kila kitu kwenye huu msimu. Kitu ambacho hatujakifanya labda kukaa tu chini ya table. Lakini tushaongoza ligi kama mtakumbuka kwa masaa kadhaa, lakini tushakaa kwenye mstari wa njano pale kwenye playoff, lakini tupo katikati hapa sasa hivi tunaendelea kupambana kuona tuendelee kubaki hapo hapo mpaka msimu unamalizika, lakini tushakuwa na kikosi bora zaidi kwa msimu huu no doubt, lakini tushakuwa na jezi kali zaidi ya timu zote. Mpaka sasa hatuna tena jezi kwenye stock zetu, zimeisha, watu wamezigombania. Kwa hiyo tushafanya kila kitu, tushachukua matuzo. Kuna kipindi hapa sisi tuliongoza kuwa na tuzo nyingi sana za man of the match. Tuzo kama 8 hivi. Selemani Mwalimu peke yake alikuwa na tuzo kama 6 sijui 7. Don Muya naye akachukua tuzo ya kocha bora wa mwezi, tuzo bora ya meneja wa uwanja mara 2 mfululizo. Kwa hiyo tumeshafanya kila kitu, tumeshatawala sana msimu huu na tumshukuru Mungu.
Issa, ukiangazia jinsi mlivyoanza Fountain, mlianza kwanza na kichapo kikali kwenye uwanja wa KMC Complex, lakini yes,
Jumanne zile
Na Tabora.
baada
Simba eh?
na Simba.
dhidi ya Simba, baada ya pale watu wengi wasema ni wale wale, mkaenda kufufukia Namungo ushindi wa bao 2. Baada ya pale gari lenu liliwaka sana, watu wakaweka Fountain ilikuwa ni ndani ya top 4.
Unajua wakati tunafanya maandalizi watu wengi sana walikuwa wakiniuliza, mbona tusikii Fountain Gate mkisajili? Hatuoni mbwembwe, hatuoni mipango, mwalimu wenu mwenyewe pia hatujawahi kumuona kwenye ramani ya mpira kihivyo. Lakini mara zote majibu yangu yalikuwa anayecheka mwishoni ndiye huwa anacheka vizuri zaidi. Na nilikuwa nikiwaambia kuna bomu sisi tunalisuka na nafikiri likija kulipuka sijui nani atakuja kupona. Na ndicho ambacho kilikuja kutokea. Ile boost ambayo unajua Simba alivyotufunga magoli 4 ni kama alituboost. Yaani walitukaribisha bwana, karibuni ligi kuu. Alafu akatuboost kwamba mnafikiria mchezo kwa namna hii. Kwa hiyo baada ya hapo nafikiri Namungo walikuwa timu ya kwanza kuona ubora wetu, lakini na timu zingine zote wakiwemo Dodoma, Mashujaa ambao walikuja Tanzanite kwa Rana kukosa matokeo, nafikiri waliona kwamba sisi ni timu ya namna gani na tunahitaji kitu gani kwa msimu huu. Lakini mara nyingi ukifanya vizuri sana lazima utapitia changamoto, kwa sababu kila mwalimu, kila mchezaji alikuwa anajiuliza Fountain Gate wana kitu gani. Naamini ndio kipindi ambacho hata wale ma video analysis wale walikuwa na kazi nzito sana, hasa wanapokuwa timu zao zinakutana na sisi. Mabadiliko yakaja yakatokea pale katikati, nafikiri ndio sababu kidogo ambayo ilitufanya ni kama tuonekane tumepoteza ubora, lakini ni yale mabadiliko ndio ambayo yalitutoa kidogo kwenye njia ambayo tulikuwa ama tulianza nayo mpaka kufikia hapa ambapo tupo sasa.
Unaweza kusema kwamba ilikuwa ni haraka kidogo.
Haraka kwa maana ya kufanya
Yaani kulikuwa yani nikijaribu kulikuwa sijui niliwekaje swali. Yaani swali langu ni kwamba yaani swali langu ni kwamba kulikuwa kuna umuhimu gani,
swali lake hii.
Ulazima, uharaka wa kiasi gani?
ulazima wa kiasi gani wa kumuondoa Muya?
Muya pamoja na Laizer.
Yaani target yenu nyinyi ilikuwa ni nini ambayo baada ya kuipima kwa nyakati mlizocheza mkaona Muya hatoshi?
Unajua mabadiliko yanayofanyika kwenye benchi la ufundi mara nyingi yanakuwa na mambo mengi. Sio tu eti kwamba mtu fulani hatoshi kwenye ile nafasi. Ni mabadiliko ya kawaida kabisa kwenye mpira wa miguu.